Wewe unamlaumu Ancelotti, wewe ungeweza kumwacha Neymar kweli? Ungeweza kumwacha Neymar kwenye kikosi cha Brazil? Hiyo pressure unaweza kuihandle? E bwana, subiri nikupe story. Hiyo mwaka 2002, mdogo wangu hujazaliwa. World Cup Korea na Japan 2002. Sasa kikosi cha Brazil kinaitwa. Sasa hapo kila mtu kuna jina analisubiria. Kuna mchezaji anapendwa sana na Brazil. Yaani washabiki wa Brazil wanampenda, makocha wa Brazil wanampenda, rais wa Brazil Fernando Cardoso. Yaani anataka mchezaji aitwe kwenye kikosi cha 2002. Huyo mchezaji anaitwa Romario. Romario hatari, anatia kamba kipindi hicho kwanza asharudi Brazil kwa kwenye timu moja inaitwa Vasco da Gama. Back to back top scorer wa ligi ya Brazil 2002 hiyo. Alafu huyo mchezaji 1994 kwenye World Cup ya Brazil anachukua Marekani, alikuwa ndo mchezaji bora Romario. Yaani kila mtu anampenda. Kwa hiyo unaweza kujua ni mchezaji alikuwa mchezaji bora kiasi gani. 2002 Rais wa Brazil Fernando Cardoso anataka aitwe, mashabiki wanataka aitwe, kila mtu wa Brazil wanataka Romario awepo kwenye kikosi cha Brazil. Kocha nani? Luis Felipe Scolari. Scolari akasema msinitanie, mimi na kikosi changu. Taja wachezaji 23 pale, jina la Romario halipo. Nafasi yake achukua nani? Ronaldinho Gaucho, mtoto mdogo wa miaka 22 anaenda World Cup. Ha! Watu wakashangaa. Wewe unatuletea mtoto mdogo na mwacha Romario. Wewe Romario anafunga magoli mdogo wangu kipindi hicho. Finish hatari, yani kamba tu. Sasa kipindi hicho alikuwa na miaka 36 lakini bado watu walikuwa wanamwamini kwamba huyu jamaa anaweza kutusaidia kwa kwenda World Cup. Ah! Bwana Scolari kamwacha. Yaani acha pressure hii hapa ambayo amepata Ancelotti, hii pressure ndogo. Rais wa Brazil Fernando Cardoso anataka mtu aitwe. Wewe unaweza. Ila Scolari kamwacha. Kamchukua Ronaldinho Gaucho kaenda naye Japani huko na Korea World Cup. E bwana, hebu acha bwana. Scolari anawaambia kwamba kwenye timu yangu mimi kuna mchezaji mmoja tu ambaye hataki kukaba. Huyo mchezaji Ronaldo de Lima Nazario El Fenomeno. Huyo ndo hataki kukaba. Kwa hiyo siwezi kuwa na wachezaji wawili wa mbele ambao hawawezi kukaba. Kwa hiyo siwezi kwenda na nani? Na Romario. Kwa hiyo nitaenda na De Lima. Hao wengine wote akina Rivaldo wanaweza kutrack back. Lakini sasa nikimchukua na Rivaldo, nikimchukua na Romario, Romario akabi. Sasa Scolari anawaambia kwamba ndio maana hii timu ina kocha ambaye anaweza kuimanage. Ingekuwa hivyo basi watu wote 170 milioni wa Brazil tungeweza kuimanage. Ndio maana mkanipa mimi timu. Niachieni mimi timu. Kamchukua Ronaldinho Gaucho, mtoto mdogo wa miaka 22, kaenda naye Japani huko na Korea. E bwana, Brazil alirudi na kombe. Fainali anacheza na nani? Fainali anacheza na Oliver Kahn, Ujerumani. Brazil anashinda 2-0. Goli zote anatia Ronaldo Nazario de Lima, hatari. Sasa pale mbele kwanza, hiyo Brazil pale mbele kwa pamechafuka. Hapo kuna de Lima, hapa kuna Rivaldo, alafu kuna Ronaldinho. Huo utatu wa mbele. Alafu hapa katikati kuna mtu mmoja anaitwa Kleberson. Alafu Kleberson alikuwa na Gilberto Silva kama sikosei, katika ile mechi ya fainali alianza. Alafu huku pembeni kuna Cafu, kuna Roberto Carlos kama wing back. Alafu nyuma yao sasa kulikuwa kuna mabeki watatu ambao kwa Emilson, kulikuwa kuna Lucio na jamaa mmoja kama sikosei Somebody Junior. Huo utatu huo. Mzee Ujerumani anakufa 2-0. Oliver Kahn hapo ndo best player michuano, lakini kafa 2-0. Ronaldo Nazario de Lima. Dakika 67 Rivaldo anapiga shuti, Oliver Kahn anaitoa hivi, anaenda kumalizia Ronaldo de Lima dakika 67, 1-0. Baadaye Kleberson anaipitisha pasi fulani hivi, Rivaldo anairuka, Ronaldo Nazario de Lima anapiga goli la pili dakika 79. Oliver Kahn anakufa 2-0. Brazil wanachukua kombe. Scolari anarudi Brazil, anauliza mnamtaka Romario bado au mko mnataka kombe? Watu wote kimya. Sasa ishu ya Don Carlo, mi Don Carlo kwanza nimemuelewa. Don Carlo ameshafikiria kitu kimoja kwamba kuna pressure ya kukosa ubingwa ukiwa na Neymar na kuna pressure ya kukosa ubingwa ukiwa na Joao Pedro. Sasa wewe unadhani pressure ipi ambayo ni rahisi hapa? Of course hata wewe ungechagua kwamba pressure ya kukosa ubingwa na Neymar ni rahisi kuliko pressure ya kukosa ubingwa na Neymar asipokuwepo. Kwa hiyo ndio maana Don Carlo amemchukua Neymar, ameenda naye World Cup. Mimi simlaumu kabisa, yaani nimemuelewa kabisa kwa sababu asipofanya vizuri akiwa na Neymar, pressure yake haitokuwa kubwa kama asipofanya vizuri Neymar akiwa hayupo kikosini. Kwa hiyo hata wewe mshabiki wa Chelsea ungekuwa Don Carlo, Ungemchukua Neymar, yani usingehangaika na Joao Pedro. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimemwelewa Don Carlo, yuko sahihi kabisa. Yani pressure ya kufanya vibaya Neymar akiwa hayupo kikosini na pressure ya kufanya vibaya Neymar akiwa kikosini ni pressure mbili tofauti. So Don Carlo amechagua pressure ya kufanya vibaya akiwa na Neymar kikosini. Yani hata kama Brazil itafanya vibaya, Neymar akiwa kikosini, so issue. Mtu wenu ambaye mlikuwa mnamtaka huyu hapa. Of course, World Cup inaanza tarehe 11 Juni ambapo mechi zote hizo 104 utatizama kupitia DStv na kwa kifurushi cha shilingi 27,500 unaangalia mechi zote HD, yani hamna chenga chenga, hamna sijui mechi hii tutaonyesha hii tutaonyesha, mechi zote 104 DStv. Na kitu kingine kizuri ambacho natakiwa kukifanya wakati huu, kama hauna dishi na kingamuzi cha DStv, huu ndo wakati sasa wa kununua dishi lako shilingi 45,000 tu, na kama labda hauna ile decoder unaweza kuipata kwa shilingi 15,000 kwa kipindi hiki cha World Cup. So DStv kila kitu kitasubiri.